Hii ni sehemu ya 21 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumiola anayepatikana kwa simu nambari 0763 988244 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 20 tuliishia pale ambapo Mama Ashura alikuwa ametuambia kwamba tatutunza yeye pale nyumbani kwake, nami nikaondoka mbio kwenda kumwambia mdogo wangu Mariana kilichoendelea. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 21. Mariana aliponiona akacheka tu, akasimama kutoka kwenye ubao aliokuwa ameukalia pale chini. Nikavitazama vitu vyote tulivyokuwa tumevirundika pale nje. Nikamtazama Mariana, nikageuka nikatazama tena kwa Mama Ashura nilikokuwa nimetoka. Nikamshika mkono Mariana mpaka kwenye varanda la nyumba yetu. Nikaanza kumwambia baada ya kumvuta pale. Nilimvuta pembeni Mariana na kisha nikaanza kuzungumza naye. Mambo yamekuwa mazuri sasa. Nikwambie kitu mdogo wangu, tumepata mahali pa kuishi. Nikazungumza vile na mdogo wangu Mariana. Kaka, ni wapi uko? Niambie basi. Niambie kaka. Mariana kaniomba nimwambie ni wapi uko tunaenda kuishi. Niliomba nimwambie. Tulia basi Mariana, tuliza boli bwana na kuonyesha mbona. Ni kama Mariana ambaye hakuwa tayari kabisa kuendelea kuingoja hiyo bahati ya mtende. Yalikuwa anahitaji nimuonyeshe mahali pale mapema. Yalikuwa na hamu sana kujua ni mahali gani tunaenda kuishi. Niambie basi kaka, mbona hivyo? Niambie. Akazidi kunisihi. Basi fumba macho, ukifungua utaona kidole changu kimekuelekezea wapi. Nikamwambia vile. Haya kaka, 1, 2, 3. Mariana alianza kuhesabia, lakini pia alikuwa amefumba macho yake kwa mikono yake, na kisha nikachomoa kidole kuonyesha jengo la nyumba ya Mama Ashura. Nikamwambia vile Mariana kwamba tunaenda kuishi kwa Mama Ashura. Haya, fungua. Mdogo wangu akacheka na kisha kuniuliza, wapi huko sasa, mbona unaonyesha kwa kina Ashura? Akaniuliza vile. Ndiyo Mariana, hapo ulipopona ndipo tunapoenda kuishi kuanzia leo. Nikamwambia vile bila kupepesa macho wala kuweka kituo. Nilimwambia tu vile. Ukawa ni ukurasa mpya uliofunguka kwenye kitabu ambacho kurasa zake zilikuwa zimeshikamana kwa kulowa maji, na ikanipasa pia kuifungua kurasa moja baada ya nyingine taratibu, ili tu nisiweze kuchana karatasi zake. Na hicho ndicho kilikuwa kitabu cha maisha yangu. Kilikuwa ni kibichi na kizito kweli kweli, na baadhi ya maandishi yalikuwa yameshafutika tayari. Hiyo bado haikunifanya nikate tamaa kabisa, bali nilikuwa napaswa kusonga mbele. Nilijijaza nguvu moyoni nikaamua kusonga mbele, kwa sababu hata mbele yangu pia bado kulikuwa na kazi nzito sana iliyokuwa inaendelea kunikabili. Kulikuwa na kazi nzito sana ambayo ilikuwa inaendelea kunikabili mbele yangu. Ilikuwa ni kazi ya kumsomesha mdogo wangu Mariana. Ilikuwa ni kazi yangu sasa. Wazazi hawakuwepo tena, ingawa ukizungumzia familia ya mzee wangu Kahema iliyokuwa inaishi kwa amani na upendo miaka takriban 10 kurudi nyuma, ilikuwa ni familia yenye furaha sana, familia yenye upendo adimu kuwahi kuwepo kwenye uso wa dunia. Na hasa nachokikumbuka zaidi ni kwamba ilikuwa ni familia iliyokuwa inawajali watoto wake. Ilikuwa ni familia nzuri sana licha kwamba ilikuwa masikini. Ilikuwa inawajali watoto wake tuliokuwa wawili peke yetu. Wazazi wangu walikuwa na upendo sana kwetu. Majukumu yale sasa hayakuwa ya mama wala baba tena, yalihamia kwangu katika umri ule wangu. Nikajitunisha misuli ya kuyavaa maisha mapya ya kuhangaika, na kiapo changu kilikuwa ni Mariana mdogo wangu kuzifikia ndoto zake. Ilikuwa ndio kiapo changu kuanzia pale. Sikumtegemea kabisa Mama Ashura, kwa sababu alikuwa ameweka wazi kwamba ana pesa za kumsomesha Mariana atakapokuwa amefaulu, lakini sikujali kabisa. Nikajisemea kishujaa kwamba iwe isiwe, yani kwa udi na uvumba, piga uagaragaza. Hicho kilikuwa ni kiapo cha nguvu cha kuikana hali ya umasikini. Imani yangu ikaengeka nikiamini siku moja maisha yatakuwa ni murwa, kwa sababu hakuna kinachokuja kwa bahati mbaya hapa duniani, na hata mtakao uwaridi vile vile huwa tayari kuikabili miiba.
Akili yangu ilianza kukomaa na kupevuka kiasi ambacho kuna mengi nilianza kuyaona hata kabla hajatokea, na ikawa ni kazi kwangu kuyakinga kwa nguvu zote. Na si kwamba ziliniota mboni nyingine kwenye macho yangu, hapana, na wala kukuongezeka kitu, lakini kumbukumbu za mambo mengi mabaya yaliyonikuta kwenye safari yangu ya maisha zilianza kunionyesha kabisa kwamba ni nini kibaya kinaweza kutokea baada ya jambo fulani kufanyika. Nikaanza kuwa na imani juu ya maisha. Nilikuwa naamini kabisa maisha hayaoti kama uyoga, lazima nikutane na purukushani za kutosha. Niliamini katika maisha lazima ukutane na changamoto ziweze kukuangusha, zikuamshe, zikuzidie, uzinduke tena. Na nia yangu kubwa ilikuwa inipe nguvu nami niweze kusonga mbele. Mariana alionekana dhahiri kuyafurahia maisha yale pale nyumbani kwa Mama Ashura. Furaha yake iliongezeka uzito wa kilo zake Ashura aliporudi kutoka shule ya bweni iliyokuwa wilayani Bunda. Mtaani pale watu walitambua kabisa mahali tulipokuwa tunaishi. Mama Ashura alionekana kubarikiwa na uwepo wetu pale nyumbani. Ashura na Mariana walikuwa kama mapacha, popote walipokuwa wanakwenda walikuwa pamoja. Walikuwa mapacha Mariana na Ashura, hata kazi walikuwa wanafanya pamoja, na michezo yao pia waliokuwa wanaijua walicheza pamoja, huku tofauti ikibaki kwamba mdogo wangu ndiye alikuwa ameshafanya mtihani wa darasa la 7 na matokeo yake yalikuwa njiani kutoka. Mimi ndio nilikuwa naonekana sina rafiki kabisa pale ndani, nilikuwa sina. Mama Ashura alikuwa na watoto wa kike watatu, wawili wakubwa walikuwa wameshaolewa na Ashura ndiye alikuwa ni mtoto wake wa mwisho. Baba yake Ashura nilikuwa namfahamu, yeye alikuwa ni fundi magari pale Kisesa. Mitaa ya pale ilikuwa imepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na kule ambako tulikuwa tunaishi mwanzo kabisa na kaka yetu. Pale palikuwa pameendelea kidogo. Mitaa ile ilikuwa ni mitaa ya mjini, palikuwa pamechangamka na kazi mbalimbali zilikuwa zinafanyika, na kuna wengi walikuwa wanafanya kazi mjini, na ikifika jioni walikuwa wanarudi makwao. Ifikapo alfajiri walikuwa wanaingia kazini kama kawaida yao. Haikuwa mbali. Nikajitumbukiza kwenye ufundi magari kuliko kushinda mtaani na tembeza mkokoteni ambao hakika ulikuwa unanikutanisha na changamoto nyingi sana. Sikukimbia kazi yangu ya mkokoteni, bali nilikuwa na kiu ya kuongeza ujuzi mwingine wa kutengeneza magari, na kama unavyojua kwamba mtakacho uvunguni sharti ainame. Maisha yangu yakawa ni kuamka asubuhi niko kwenye karakana na kurudi kwangu ilikuwa ni usiku. Sikuwa na wasiwasi, niliamini kabisa kwamba mdogo wangu Mariana yuko sehemu salama. Maendeleo yangu mazuri ya kujifunza ufundi wa magari uliambatana na mafanikio mazuri ya mdogo wangu, na tena ilikuwa ni kwa alama za juu zaidi akiwa katika daraja la kwanza. Yani kati ya alama 250 mdogo wangu Mariana alikuwa amepata 230. Ilikuwa ni ajabu sana. Yani 20 peke yake ndizo alizokuwa amewachia baraza la mitihani. Alikuwa amefaulu vizuri sana mdogo wangu Mariana. Mdogo wangu Mariana mavuno yake yakawa hayo, na hata matokeo yake pia alipowafikia walezi wetu Mama Ashura pamoja na mume wake yaliwashtua pia, wakawa na maswali ya kujiuliza na wakaelewa kwamba kumbe Mariana alikuwa na akili nzuri sana darasani, na hata hivyo hakuna kilichokuwa kimetokea bila sababu. Alikuwa anajituma sana mdogo wangu kujisomea kwa nguvu, ingawa hakupata nafasi ya kusoma tuition kama alivyokuwa anasoma Ashura. Alikuwa anajitolea sana mdogo wangu. Upande wa pili, Ashura alikuwa ameshindwa kufaulu mtihani wake wa kidato cha pili ili kuweza kuendelea na masomo. Alishindwa kabisa. Matokeo yake yalisikitisha sana. Mtoto alikuwa anapendwa sana kwenye familia ile. Alikuwa amevurunda katika masomo. Alikuwa amevuruga vitu na vitu vikavurugika kweli kweli, vikachanganya na kuchanganyikana kama pishi la mwendawazimu. Chumvi kawa sukari, mchuzi kawa maji. Hakika mambo hayakuwa sawia kabisa kwa mtoto wao wa mwisho wa Ashura. Mwili wangu kaunguruma, furaha nikajisemea, dala pesa tukose na hata akili tukose. Nikajivunia sana kuwa na mdogo wangu Mariana ambaye alionyesha hata sisi pia maskini tunaweza kufanya kitu kikubwa. Nikitazama kwa mwana aliye na wazazi wake wote wawili, tena aliyekuwa na deka na kudekezwa kwa wazazi wake alikuwa ameyabwaga manyanga. Moyo wangu ukaota furaha ya kudumu, nami nikaumwagilia maji kwa tabasamu langu, na si upande wa mdogo wangu tu, kwa sababu hata upande wangu pia nilikuwa nimeshaanza kufanya vitu vikubwa pale kwenye karakana ya Haji. Nilikuwa nimeanza kufanya vitu vizuri sana pale kwenye garage. Na hata baba Ashura pia naye alikuwa ni mfanyakazi kama wengine. Alikuwa ni mmoja kati ya mafundi wenye sifa kubwa sana pale garage.
Alikuwa ni mzoefu wa kazi kwa sababu hapo kabla aliwahi kufanya kazi hiyo kama fundi wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Mimi nikiwa pale nilitaka kuvuna ujuzi mwingi, na mzee Haji ambaye ndiye alikuwa ni mmiliki wa ile gereji alianza kunipenda sana kwa sababu nilikuwa najituma kwa juhudi zote kama vile nilikuwa nalipwa, wakati hata senti moja nilikuwa sijawahi kupewa. Mifuko yangu ya suruali za mitumba ilibaki tupu ikivimba kwa kujaza hewa tu, lakini sikujali. Nikajituma zaidi na zaidi hata nikaanza kujua kazi nyingi nikiwazidi kabisa wengi niliwakuta pale. Kazi ndogo ndogo wala zilikuwa hazinipi shida. Nikajituma na kujituma mpaka nikaona naweza kukabidhiwa ofisi na kufanya kazi za ubora wa hali ya juu. Nilikuwa najituma sana pale kwenye karakana nami niwe fundi. Fundi mdogo ndio jina nililokuwa nimebatizwa. Nilikuwa nimebatizwa jina lile pale kwenye karakana iliyokuwa na wateja wengi sana kuliko zote za pale Kisesa. Mariana alichaguliwa tayari kujiunga na shule maalum ya Tabora Girls iliyokuwa mkoani Tabora. Yalikuwa kwenye maandalizi ya mwisho aondoke. Pesa yetu ambayo tuliitunza kwa muda mrefu sana ikawa mezani tayari kabisa kwa kugharamia mahitaji ya shule mpya inayoenda kusoma mkoani Tabora mdogo wangu. Nilikuwa si mkoa mgeni katika masikio yangu. Nilikuwa nimewahi kupata wateja kwenye mkokoteni wangu waliokuwa wametoka mkoani Tabora. Nilikuwa nasikia sana mkoa ule. Kwa hivyo nilijipanga kumpeleka mdogo wangu shuleni huko kwa sababu kuu mbili. Kwanza niweze kujua ni wapi mdogo wangu ataenda kusoma, lakini pili ajisikie faraja mimi kumpa nguvu ya kufanya vizuri. Tulipanga kusafiri mapema ili tu mambo mengi tuweze kuyarahisisha. Fomu ya kujiunga na masomo iliweza kutumwa na mkuu wa shule ya wasichana sekondari Tabora, ikatumwa kwa mwalimu wa shule ya msingi Kisesa, ambapo ndipo mdogo wangu alihitimu elimu yake ya msingi. Tukafika shuleni pale na kisha kukutana na mwalimu mkuu. Kwanza alimpongeza sana Mariana, akamkumbatia na kisha kuonyesha waziwazi hisia zake za kumpongeza. Alikuwa amefurahi sana mwalimu mkuu yule kuona Mariana amefaulu kwenda katika shule ya sekondari ya wasichana ya Tabora. Kwanza hongera sana Mariana, umeipa heshima kubwa sana shule yetu. Ni mara ya kwanza kabisa imetoa mwanafunzi bora kimkoa na wilayani imeshika nambari 1 vile vile. Mwalimu alizungumza maneno yale akiwa amemshika mkono Mariana akitembea kuelekea ofisini kwake. Asante sana mwalimu. Mwalimu yule akanigeukia mimi na kisha kuniita, Kiokote baba, hongera sana, mdogo wako amefanya mambo makubwa sana. Nikacheka tu. Nilicheka baada ya kuzungumza vile. Mwalimu, si Mariana jina lake linafanana na jina lako, labda ndio sababu anafanana na wewe mpaka akili. Mwalimu yule alicheka. Alifungua mlango wa ofisi yake. Alikuwa anaitwa Mwalimu Mariam. Mariana tumeishi naye hapa shuleni kwa miaka yote na ni mpole, ni mkimya sana, na sijawahi kabisa kupokea kesi yoyote hata moja. Ana nidhamu sana mdogo wako. Tayari tulikuwa ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu, tulikuwa tunapiga soka huku tukiwa tunazungumza mambo ya hapa na pale. Ofisi yake ilikuwa ni juu kidogo kwenye mwinuko. Akatupa karatasi ya mahitaji, mwalimu akatushauri mambo kadhaa, na mwisho kabisa akasema anatutakia kila laheri. Alizungumza tu vile. Mwalimu mkuu wa shule ile alikuwa ni mpole sana na alikuwa ananipenda sana, maana mara kwa mara nilikuwa nafika pale shuleni kufuatilia maendeleo ya mdogo wangu. Alipenda sana kunitania. Utani wake ulikuwa unaniondoa katika mawazo kila mara nilipokuwa nafika pale shuleni, na nikatoka na nguvu mpya kabisa. Basi tukarudi mpaka pale nyumbani. Tulipofika tukamwona mama Ashura amekaa nje. Baba Ashura naye alikuwa pembeni amekaa tu kwenye kiti. Muda mwingi haukupita, Ashura naye akatoka ndani na akaketi pembeni na alipokuwa mama yake, akaegemeza kichwa chake kwenye mapaja ya mama yake. Tulipofika tu wa kwanza alikuwa ni mdogo wangu kupiga magoti na kutoa salamu. Akamsalimia baba. Shikamoo baba. Baba Ashura alikuwa kimya tu. Alikuwa kimya licha kwamba mdogo wangu Mariana alimsalimia na kuchoka, akamsalimia mama Ashura, lakini hakumjibu pia. Na tena ndio kwanza alifyonza kwa sauti. Ikawa ni zamu yangu kutoa salamu yangu. Nikaanza na mama Ashura. Mama, shikamoo. Mama Ashura alikuwa kimya tu. Mara baba Ashura akatoa amuru kwa sauti kubwa, pigeni magoti hapo hapo mlipo. Alizungumza vile tu baba Ashura. Alizungumza tu vile baba Ashura kwa sauti. Ashura akamtazama mdogo wangu na kisha kumfyonza kama alivyofanya mama yake dakika chache zilizopita.
Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 21 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 22 ndani ya Lifute Chozi Langu.